What's up? It's your beautiful soul mommy, and I welcome you all back to my YouTube channel. Welcome back, full of and feel welcome. Welcome back and full of and feel welcome. If you're new here, Papa, welcome. If you're new here, Mama, welcome. And don't forget to subscribe. Bling, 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 bling. The notification bell. Don't forget about it. Yeah. And today I want to talk to the firstborns, especially firstborn daughters. How are you? How you doing? Unasikia aje? Unafeel aje? Are you stronger? Uko na nguvu spiritually, uko na nguvu mentally, uko na nguvu physically. Firstborn, okay, sawa. Acha nisiiweke kwa firstborn daughter, but I will talk about me because I'm a firstborn daughter, so naelewa chenye firstborn daughters wanapitia. So let me just ask firstborns, wewe kama ni firstborn kwa familia yako, una feel vipi? Ukoje? Hujambo? Akili yako, mawazo yako, health yako, physically muonekano wako. Hujambo ndugu yangu, hujambo dadangu, unasikiaje? Maana sisi Afrika tumekuwa na ile kasumba, mamako ama babako, wazazi wako wakikusomesha, wakusomesha umalize, sasa ni jukumu lako la kusomesha wadogo wako. Na hiyo kasumba no, yani no matter what we do, kasumba haitawahi enda, itakuwako. Wewe mwenyewe utakuja kufanya kwa mtoto wako. Unaona? Wewe mwenyewe utakuja kuifanya kwa mtoto wako. Lakini huwa si lazima. Si lazima, ni ile tu imewekwa katika akili zetu. We have to. Mimi si nilikusomesha, somesha ndugu zako. Mimi si nilikupeleka college, mpeleke college dadako. Mzazi wako hajui huku mjini una struggle vipi. Mzazi wako hajui kama ile kazi na kulipa kiwango ambacho kinaweza kukuangalia wewe na yeye na watoto wake. Maana wale watoto ni wake, wewe ni ndugu zako tu. Lakini tutafanyaje? Ndio hivyo. Yaani tokea hutaki mpaka inafika mahali unajikubali majukumu yako. Unaona? Ndio hivyo tulivyo. Firstborns, how are you? Hamjambo? Yaani wazazi imefika mahali hawajui kama hii ina, yani inatu, wazungu wanasema inatu drain. Inatu drain spiritually, inatu drain mentally, inatu drain physically. Yani pia wewe unafika mahali hata ile nguvu ya kufanya kibarua unashindwa, maana ukifikiria yani hasira inakuingia. Lakini tafanyaje? Ndio hivyo. Ndio wazazi walishaamua. Akikusomesha wewe firstborn, msururu wote, hata kama ni watoto 10 ni wako. Hatukatai ni wazazi wetu, lakini ile mizigo mmetuwekea kwa migongo yetu ni mingi. Mimi kama mimi nafaa nijijenge mwanzo kabla sijaanza kujenga mtu mwingine. Nitawapatia mfano mzuri. Najenga nyumba. Hii nyumba mimi naijenga. Lakini kila time nataka kuongeza jiwe, mwingine anakuja anatoa jiwe moja. Sawa, nimeongeza mawe mawili lakini mwingine anatoa jiwe moja. Tutapanda kweli? Ama nimeweka paa kabisa nyumba, unaiona nyumba imejengeka, paa liko vizuri. Alafu mamangu na babangu watoke huko, watu tu pamoja. Ile pesa ambayo nilikuwa nimeiweka nije niifanyie rangi ndani ya nyumba, nitaitoa niende kaeke lile paa. Maana ameniregesha nyuma. Ndo pale nakuja kuambia familia yako mambo ni mawili. Either akujenge familia yako, either ikujenge ama ikubomoe. Lakini chaguo ni lako. Utakubali kujengwa na familia ama utakubali kubomolewa? Maana huu msururu wa ndugu zako ambao unasomesha leo, unawasomesha, kesho mtoto wako nani atakusomesha yako? Wewe pia utarudi pale pale, utasomesha firstborn wako, ndo kesho aje akusomeshe watoto wako. Na huo msururu hautawaiisha. Hautawaiisha hata siku moja. Maana yule mtoto wako pia atakuja kusomesha mtoto wake, ndo ili huyo mtoto wake aje amsomeshe mtoto wake. Unaona? Yaani inaenda. Kitu moja ambacho watu hawajaelewa. Afrika ndivyo tulivyo. Lakini tutafanyaje? Sisi ndo vifungua mimba, lazima tuangalie hao wengine. Lakini wazazi wao wanajisahau. Sawa, umenisomesha. Sawa, nimeenda hadi university. Sawa, nimepata kikazi.
Si ile kazi ya kwanza ambayo nitapata itakuwa na kipato kikubwa, na hata kama iko na kipato kikubwa, mimi nastahili kujijenga mwanzo kabla sijaanza kuangalia watu wengine. Nikijijenga, nikija nikisimama imara, mimi nitaweza kuangalia nyinyi na hata vitukuu vyenu. Lakini kama wewe umeshinda ukinibomoa, sasa najaribu kujenga, wewe unanibomoa, nikijaribu kuweka mawe wewe unatoa, sitawahi simama imara. Na kila siku tutakuwa hivi tunayumba tu, tunayumba tu, tunayumba tu. Maana ule msingi ambao mimi nataka kuweka, wewe kila siku unakuja unautoa. Mzazi, inakuwaje? Inakuwaje mzazi wangu? Mimi ni mwanao sawa, sikatai. Mimi nafaa kukuangalia wewe sawa, sikatai. Lakini mzazi wangu bado unayo nguvu ya kufanya, mbona usifanye? Kuna wazazi wengine hata sasa sasa yani wameamua kwa kuwa mtoto wake anafanya kazi, yeye aache mapema aje akae nyumbani. Kazi yake ni nipe, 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 nipe. Kwa nini lakini? Yani tunaumia firstborn nikija tu hakuna, hatuwezi sema lolote. Ukisema utasikia mimi nilikuzaa wewe, mimi nilikusomesha, mimi wajua nililala njaa. Sikukuandikia barua uniite hapa duniani, ama sikutaka wewe uje unizae ili uje unipe majukumu. Nipatie muda wangu. Nipatie muda wangu mimi kama mtoto wako, pia mimi nijijenge. Ndio ili wewe, mimi nikijijenga leo, wewe kumbuka maisha yako yatakuwa vizuri kesho. Kesho mimi mwenyewe nitakuja kukwambia mamangu, toka, kaa chini, achana na kazi, mimi sasa naweza kukulea. Lakini wakati ule ambao siwezi kukulea ndugu yangu, siwezi kukulea mamangu, siwezi kukulea babangu, nionee imani na mimi, acha paka nipate zile nguvu za kuweza kukulea, nije nikwambie mwenyewe naweza kukulea, sasa tufanye ya maisha. Lakini wazazi hawataki kuelewa hivyo. Mzigo ni wa kifungua mimba. Ni firstborn wetu yule yasomesha ndugu zake, yani namshukuru Mungu, hujui ana magumu mangapi mpaka akakusomeshea wewe watoto wako wote watano. Watoto ni wako, asomeshe wako watano, amalize aje yeye mwenyewe, aje anzishe maisha yake, asomeshe wake. Amechoka kiasi gani? Si wote tuliojaliwa nyota ya kupata kazi kwenda kwenda kwenda, kama umeenda umepata kile ambacho Mwenyezi Mungu alikuandikia. Wengine huku chini tunang'ang'ana. Lakini familia haitaki kujua. Mamako haitaki kujua alichosema, mimi nilikuzaa wewe. Babako, mimi nilikusomesha. Lazima usomeshe watu. Tafanyaje na tuko Afrika? So mimi nitaenda kuwapatia kisanga changu mimi venye nilideal na hii situation. Mimi kwetu ndo kifungua mimba, firstborn daughter kwa my dad. Kwetu hatukuwa na ile mali vile. Lakini siwezi sema tulikuwa vibaya, hapana. Shuleni nilienda, kama nikula nilikula zile siku ambazo kulikuwa hakuna chakula tulilala, unajua, tushailala njaa mara kadhaa. Sima na sukuma ilikuwa kila siku hapa mpaka wakati wa Christmas, sima na sukuma saa zingine. Sasa mimi nilipomaliza high school, nilimaliza high school na miaka 17. 2012 nilimaliza high school miaka 17. Nilipomaliza tu hivi high school mimi huyo nilitoka. I rebelled. Nilitoka nikaenda kama nimeenda. Sina mahali pa kwenda, sijui nakaa wapi wapi wapi. Nilitoka tu nikaenda huku mitaani, streets ndo zilinilea mimi. Sasa nilipotoka nilitoka nikarudi nje, nikaanza kujitafutia nini na nini nini na nini hivyo hivyo 1 2 1 2. Sasa kuna wakati unajua zile simu. Hello ndugu zako, hello ndugu zako, tokea wako Mombasa mpaka akabidi waende nyumbani. So mamangu alikuwa ananipigia simu, ndugu zako hili, ndugu zako lile. Ilifika wakati bwana mimi nililia. Kuna siku alinipigia simu, nilishika tu simu nikalia, nikamwambia nimechoka, siwezi. Mali nipo mimi pia sina pesa, mnavyoniona hivi sina pesa, sina kazi, lakini kila siku nimekuwa nikijitahidi na watumia nyinyi, nihurumieni na mimi. Yani nililia machozi kabisa, maana yani nilifeel uchungu ndani, mbona hawa hawanielewi? Wakati huo nafanya kazi ya baa, nafanya kazi ya baa, mimi ni waitress kwa baa, lakini simu zimezidi, kila kitu ni wewe, kila kitu ni wewe. Ilifika mahali nikamwambia mimi siwezi. After hapo nilijitenga. Nilifanya nini? Nilijitenga. Wazungu wanakuambia detach.
I detached myself from my family. Sikupenda kwangu, lakini nilikuwa nasikia pressure imezidi bana. Si mimi peke yangu katika hilo boma, unaona? Si mimi peke yangu. Kama wana bahati ya kusoma watasoma. Kama hawana bahati ya kusoma potelea pote. Pia mimi nilisema potelea pote. Mimi nilitoka nikajitafutia maisha yao pia shauri zao. Unaona? Sikupenda kwangu, lakini nilikuwa nimesikia uchungu ndani ya roho. Mbona watu hawanielewi? Mbona ni hivi na hivi? Najaribu kujijenga. Wangelijua nafanya nini huku town, hata wangejaribu kunipigia simu kila siku. Unaona? Nilikuwa na feel mauchungu. Ni sawa, ni sawa. Ni sawa kabisa. Ni sawa kabisa. Wakati mwingine kufeel, wakati mwingine kujihisi yani umechoka, kujihisi roho inauma, kujihisi mbona nani anielewi, mbona nani anisikizi? Ni vipi kwani? Kwani mimi kuna mali nachuna? Mimi mwenyewe nahangaika mjini. Ndo nikaamua potelea pote, nikajitenga na familia kidogo. Si ile kujitenga kabisa, si ile kuambia angalieni mimi sitaki nini, sikusema wala sikufanya nini, lakini mimi nilijitenga kinamna ambayo hawakuelewa mimi nimejitenga. Mnaelewa? Nipo simu napokea, naongea nao, nawapigia simu kwa ajili ya hali, nikisikia oh mgonjwa, najaribu uwezo wangu. Lakini ikizidi mali siwezi, siwezi. Mali siwezi, sivuki mpaka wangu wa kwenda kusaidia, na mimi najua hapa siwezi. Unaona? Yaani ile mimi nilidetach. Nilijitenga kwa familia kidogo. Si ile kujitenga mpaka mwenzangu sasa huwezi piga simu, huwezi mjulia mamako hali, hapana, hiyo sio. Si namna hiyo. Nilijitenga, nilikuwa nawajulia hali, nilijitenga, nilikuwa nawajulia hali kila saa, mgonjwa nani nani nani. Hayo, lakini hayo ya mizigo mikubwa mikubwa niliwaachia wenyewe. Kile ambacho nitapata nitawapa. Kama sina, sina. Kile ambacho nyinyi mtataka, kama sina siwezi wapatia. Sitajinyima, sitanyorosha mkono wangu mali hauwezi fika ili niwapatie nyinyi. Chenye uwezo wangu, chenye mimi nimeamua kuwapa ndo nitawapatia. Hivyo ndo nikajitenga. Kama hiki changu ni kidogo na watu hawezi survive, ni sawa. Nikasema ni sawa. Changu ni kidogo, ni kidogo, ni kidogo, ni kidogo na ni kidogo, lakini sasa kama hakitawatosha, potelea pote, mimi nimeshawapa, nimewapa. Nikajiwekea kiwango cha kutumanisha kila mwezi. Kama niliamua ni 500, ni hiyo hiyo 500. Tena sifumbui macho kuonea mtu huruma. Hapana. Nilijitenga, lakini bado nilikuwa na wajali. Nilijitenga kwa sababu mimi pia nilikuwa nataka kesho yao iwe nzuri. Sasa ile kujitenga ilinisaidia mimi. Leo yangu naweza waangalia vizuri. Leo yangu hata nikiambiwa ndugu yako hana kiatu, hainichukui muda vile kununua hicho kiatu kupeleka. Ile kujitenga imenisaidia leo naweza ng'ang'ana watu wakapata school fee mapema. Unaona, ada ya shule hatuchelewi mapema. Kwa sababu ile kujitenga. Ile kujitenga imenijenga mimi nikasimama. Sijasimama vile, lakini nimesimama mahali ambapo bado siyumbi, nimesimama hivi ambapo naweza wasaidia kidogo kidogo, si ile sana, bado hatujafika ile wakati ambao kutoa shida zote, lakini niko imara kiasi. Mmenielewa? Sasa ninachokwambia na wewe mwenzangu, jifikirie hapo ulipo. Hapo ulipo, jifikirie, jiangalie we mwenyewe. Maana leo hii ukiwabembeleza, kesho mtalia nyote. Ni sawa, ni familia yetu, lakini kuna wakati tunafanya maamuzi, maamuzi ambayo yatakuwa mema kwangu na yatakuwa mema kwao, kesho yao itakuwa nzuri. Watakuchukulia we muovu, lakini mwenzangu ukishapata pesa utakuwa mzuri mbele ya macho ya kila mtu. Mtu asikudanganye. Familia watakuchukia kama huna pesa. Ukipata pesa, mama watasahau maovu uliyofanya. Sasa wewe jiamulie. Nataka nikupatie mfano. Mfano wewe unafanya kazi. Katika kazi yako unapata 10,000. Hiyo 10,000. 10,000 hiyo ndio umeishika hivi mkononi, mamako huko ashaanza, babako, ndugu yako, kila mtu na shida zake amekupigia. Hao wote wanataka 5,000 katika ile 10,000. Wewe utoe 5,000 uwapatie, umebakia na 5,000. 5,000 itakustahimili hapo mjini kweli? Ukiangalia nyumba hujalipa. Usafiri wako wa kwenda kazini kibaruani, hujui utaendaje? Hujakula, bado hujalipa sijui moto, bado hujanunua maji. Wewe mwenyewe sijui una miaka mingapi toka ununue kiatu kipya tu mwenzangu, ama nguo mpya, na kazi unafanya.
Si vibaya, si vibaya. Lisilobudi huwa. Lisilobudi huwa. Jitoe kidogo. Detach yourself from your family. Lakini sasa si kule kudetach mwenzangu mpaka uwajulie wenzako hali. Hapana, hata hapo Mwenyezi Mungu hata kubariki ndugu yangu. Hata uombe vipi, baraka zitakuja, lakini mwisho wa siku zitaisha. Lakini ukidetach na kile kidogo chako, unamwambia Mwenyezi Mungu, huu ndio uwezo wangu mbele ya familia yangu, Baba nawapatia hiki. Ukiweka kiwango fulani, hiki ndo nitakuwa nawapatia kila siku. Hicho hicho kiwango usiongeze, usipunguze, wapatie hivyo. Na let me tell you, they will learn the hard way. Kila siku watakuwa wanajua tunangojea 500 yetu kutoka kwa mami. Ukweli huo wanalana. Lakini wewe ukitoa hiyo 500 alafu mamako akupigie simu anataka umpe, babako apige simu anataka umpe, ndugu yako anataka sijui umpe, shangazi sijui umpe, mama kila siku watajua uko nazo. Hata kama una, hata ulie vipi, utoe macho hivi, watakuangalia tu hivi, lakini mwanangu anajua nina shida. Hawajui wewe una shida kwa liko. Lakini piga moyo fundo, piga fundo kabisa, umelikaza liwe liwalo. Nimeamua ni 1000, ni 1000, sitoe pesa nyingine hapa, labda mtu kutokea dharura ya mtu ni mgonjwa, dharura tena, unajua hii ni dharura kweli inahitajika. Jijenge katika ile 5,000 ambayo ulikuwa unawapatia, wapatie 1000, 4,000, eka eka, jijenge, uone kesho yao itakuwa vipi. Si eti kesho yao peke, kesho yako peke yake itakuwa njema, utakuwa na kesho njema wewe na familia yako yote. Maana kesho hamtakuwa na misukosuko ya kuyumba yumba kwa sababu ya vishida vidogo vidogo. Labda vile shida kubwa kubwa ndio zitawatatiza, lakini vishida vidogo vidogo utakuwa umevitatua. Jitoe, jipe muda wa kujenga. Jenga usimame. Ukishasimama si lazima uimarike kabisa. Ukishasimama sasa ndio unaweza. Unaona? Wakati mwingine sacrifices hubidi. Mwanzo ikifika wakati wa familia, jitoe, jipatie muda. Na wakati huo ambao umejipatia muda, ndugu yangu, ni ung'ang'ane. Ni ung'ang'ane, maana hakutakuwa na muda mwingine tena kama huo. Mambo ni mawili, ung'ang'ane upande ama ung'ang'ane ushuke, ama ung'ang'ane ubaki pale pale. Sasa hilo ni jukumu lako na ni juu yako wewe. Jiangalie. Wewe unaumia kwa kuwa umeiweka familia yako kando, familia yako inaumia kwa kuwa umewatenga, alafu mwisho wa siku hakuna kitu unajipatia wewe na familia yako, itakuwa uchungu zaidi. Lakini familia yako ikiumia, wewe umea, alafu mwisho wa siku mje mcheke nyote pamoja, ndio raha. Sasa wewe ni ung'ang'ane. Usiogope kujitenga na familia kwa mazuri yako wewe na mazuri yao. Ukishajitenga hivyo, rudi mwanzo, rudi kwa Mungu wako, mwambie Mungu wangu, unaona, najua nile ambalo nimelifanya hili ni zito, lakini mpatie uwezo. Si rahisi kukaa umshikie mamako simu ama babako simu mwambie sina, sina, si rahisi. Ni zito hapa, ni zito ndugu yangu, ni zito. So uombe tu Mungu ujasiri, umuombe uwezo wa kukuepusha yale matukio madogo madogo ya kujipata umewaangalia. Maana wale ni wazazi wako, ile ni familia yako, ni ngumu, lakini jitahidi. Maana kesho yao na kesho yako inakuangalia wewe. Wewe, maamuzi utakayofanya leo, kesho yao itakuwa nzuri ama itakuwa mbaya. Maamuzi utakayofanya leo, kesho yako wewe mwenyewe itakuwa nzuri ama itakuwa mbaya. Hatukatai ni familia zetu, hatukatai tunawapenda. Na kama tunawapenda na kuwajali, utafanya maamuzi mema leo. Vifungua mimba tunateseka huku nje, maana hatujui tuanzie wapi, hatujui tuangalie nani. Unajua tupo tupo tu, maana familia yetu imetufunga, familia imetuambia sisi ni lazima. Sawa, tukatai ni lazima, lakini mnipatie muda. Hatujakataa tutawaangalia, lakini ni muda tunaohitaji, muda wa kutujenga sisi tukisimama. Unajua kama nyumba tu, nikijenga nyumba nikaweka pale, itafunika kila mtu wakati wa kiangazi, wakati wa mvua.
Lakini sasa hivi mimi nang'ang'ana kujenga nyumba, nyinyi mnang'ang'ana muivunje vunje. Kiangazi kikifika na jua, kiangazi kikifika na masika ikifika kipupo, tutakuwa wapi? Tujiangalie. Mwambie familia yangu mimi najijenga. Najenga nyumba ambayo hata kukija kipupo kwa aina gani sote tupo ndani. Firstborn, mizigo ni yetu, hata tufanye nini? Wale ambao tumetoka kwa familia ambazo hazijiwezi, sisi ndio kesho nzuri ya familia yetu. Sasa maamuzi yako firstborn wewe, maamuzi yako kifungua mimba ndio yatakayosema kesho ya familia yako na kesho yako itakuwaje. Rudi kwa kioo ujiangalie vizuri. Maamuzi ambayo nimeamua leo ni mazuri. Napata shilingi 50,000, ikifika 30,000 yote natumia familia. Nabaki na 20,000, niko mjini. Nimejiwekea nini? Hamna. Nimejenga kipi? Hakuna. Kesho yetu inaenda kuwa vipi? Jiangalie. Ukija ukishajipatia jibu mwenzangu, sasa amua mwenyewe. Amua. Na hakuna kitu kizuri kama kupima kiwango cha kupatia familia yako. Itakusaidia wewe na itasaidia wale. Kujitambua. Itawasaidia wale wajue kweli huyu anang'ang'ana huko mjini. Kweli huyu hatufai kumwomba pesa ovyo ovyo, chenye ametupatia tushukuru, tupambane na hali zetu. Mamako na babako hawezi shindwa kusomesha ndugu zako. Watawasomesha vile wewe ulisoma na tabu, najua watahangaika hivyo hivyo ndugu zako wasome. Sema tu labda kama ni wazee, kama hawapo, then hapo kuna shida nyingine. Lakini kama wana uwezo hawawezi shindwa kusomesha ndugu zako, watasoma na wamalize. Lakini kama ni wazee sana, lakini kama ni wagonjwa, lakini kama hawapo, mama, itabidi hiyo wewe mwenyewe ujitahidi vingine. Lakini pia pale pale tunarudi pale pale kwa maamuzi yako ya leo ni kesho yako ya kesho. Yaani maamuzi yako ya leo ndio mema yako ya kesho ya wewe na familia yako. Kifungua mimba, firstborn, amua we mwenyewe. Si rahisi. Roho itakuuma kuondokea familia. Roho itakuuma kumwambia mamako, yani kumwambia babako sina. Na unajua unacho, lakini lazima ukiweke, maana kesho inahitaji zaidi, unajua. Sasa jiangalie. Sasa it's your beautiful soul mommy, and I love you all so much. Don't forget to subscribe and bye.